وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْنَا الْمَلَائِكَةُ أَوْ نَرَى رَبَّنَا لَقَدِ اسْتَكْبَرُوا فِي أَنفُسِهِمْ وَعَتَوْا عُتُوًّا كَبِيرًا.
Na walisema wale wasiotaraji kukutana nasi, mbona sisi hatuteremshiwi malaika au hatumuoni Mola wetu mlezi? Kwa yakini hawa wamejiona bora nafsi zao na wamepanda kichwa vikubwa mno.
يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَةَ لَا بُشْرَى يَوْمَئِذٍ لِلْمُجْرِمِينَ وَيَقُولُونَ حِجْرًا مَحْجُورًا.
Siku watakayowaona malaika haitakuwa furaha siku hiyo kwa wakosefu, na watasema Mungu wapishe mbali.
وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنثُورًا.
Na tutayaendea yale walioyatenda katika vitendo vyao, tuvifanye kama mavumbi yaliyotawanyika.
أَصْحَابُ الْجَنَّةِ يَوْمَئِذٍ خَيْرٌ مُسْتَقَرًّا وَأَحْسَنُ مَقِيلًا.
Watu wa peponi siku hiyo watakuwa katika makazi bora na mahali penye starehe nzuri.
وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا.
Na siku zitakapofunguka mbingu kwa mawingu na wateremshwe malaika kwa wingi.
الْمُلْكُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ لِلرَّحْمَنِ وَكَانَ يَوْمًا عَلَى الْكَافِرِينَ عَسِيرًا.
Ufalme wa haki siku hiyo utakuwa wa Ar-Rahman, mwingi wa rehma, na itakuwa siku ngumu kwa makafiri.
وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا.
Na siku ambayo mwenye kudhulumu atajiuma mikono yake na huku anasema, laiti ningelishika njia pamoja na mtume.
يَا وَيْلَتَى لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا.
Ole wangu, laiti nisingelimfanya fulani kuwa rafiki.
لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَاءَنِي وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا.
Amenipoteza, nikaacha ukumbusho baada ya kuisha nijia. Na kweli sheitani ni khain kwa mwanadamu.
وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِي اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا.
Na mtume alikuwa akisema, Mola wangu mlezi, hakika watu wangu wameifanya hii Qur'an ni kihame.
وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا.
Na vivi hivi tumemfanyia kila nabii adui miongoni mwa wakosefu, na Mola wako mlezi anatosha kuwa mwenye kuongoa na mwenye kunusuru.
وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا.
Na wakasema waliokufuru, kwa nini hakuteremshiwa Qur'an kwa jumla moja? Hayo ni hivyo ili tuuthibitishe moyo wako, na ndiyo tumeisoma kwa mafungu.
وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا.
Wala hawatakuletea mfano wowote, ila na sisi tutakuletea kwa haki na tafsiri iliyo bora.
الَّذِينَ يُحْشَرُونَ عَلَى وُجُوهِهِمْ إِلَى جَهَنَّمَ أُولَئِكَ شَرٌّ مَكَانًا وَأَضَلُّ سَبِيلًا.
Wale ambao watakaokusanywa na kubururwa kifudifudi mpaka kwenye Jahannam, hao watakuwa na mahali pabaya, ndio wenye kuipotea sana njia.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na
Sema wanaokataa kufufuliwa na wala hawatumai kuwa yapo malipo kwa vitendo vyao. Kwa nini hatuteremshiwi malaika wa kukunga mkono au Mwenyezi Mungu akajionyesha kwetu na akatuambia kwamba kweli yeye kakutuma? Kiburi kimewajaa katika nafsi zao na wamepita mpaka katika udhalimu na ujabari. Siku ya kiyama watawaona malaika kama walivyotamani, na hayo yatakuwa ni sababu ya kitisho kwao, wala si jambo la kuwafurahisha. Watatafuta kujilinda nao kama walivyokuwa wakitafuta kujilinda na vinavyotisha duniani. Na siku ya kiyama tutawaletea walioyatenda katika mambo ya kuonyesha wema kwa dhahiri na hisani katika dunia, na sisi tutayafanya yaondoke patupu, na tutaharimisha thawabu zake kwa kuwa yamekosa imani ambayo ni dharura ipatikane ili vitendo vitiwe maanani. Watu wa peponi siku ya kiyama ndio wataokuwa na utulivu bora na mashukio mazuri na makazi ya starehe, kwa sababu hii ni pepo walioandaliwa waumini, si moto walioandaliwa makafiri. Ewe nabii, itaje siku itakapopasuka mbingu na ikafunguka na akadhihiri kati yake mawingu na malaika wakashuka hasa kwa yakini. Katika siku hii mali ya watu wenye mali yataharibika, madai yao wanaojidai yatakatika, na ufalme wote utabaki ni wa Ar-Rahman, mwingi wa rehema peke yake. Na itakuwa siku ya shida ngumu mno kwa makafiri. Siku ya kiyama mwenye kujidhulumu nafsi yake atajiuma mikono yake kwa hasira na majuto kwa ukafiri wake na kumwendea kinyume mtume. Na kwa kutamani atasema, laiti lau ningelimfuata mtume, nikaifuata njia kwenda peponi na nikaiepuka njia kwenda motoni. Na atasema kwa kujuta kuwafuata waliompoteza, laiti ningelikuwa sikumsadiki fulani ambaye nimemwachia niongoze. Rafiki huyu amenibaidisha na ukumbusho, yani dhikri, kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuikumbuka Qurani, baada ya kushakuwa ni nyepesi kwangu. Ndiyo hivi shetani anavyomkhini binadamu na kumtokomeza kwenye hilaki yake. Na mtume alisema akimshitakia Mwenyezi Mungu kwa taabu wanazozipata kwa watu wake. Hakika hawa wameiacha Qurani na wameihama na wameshikilia katika kuipuza na kuifanyia inda na uadui. Kama tulivyowajalia watu wako ewe Muhammadi wanavyokufanyia uadui na kukadhibisha, basi kadhalika tulimjalia kila nabii ana maadui miongoni mwa wakosefu wanaomfanyia uadui na wanaopinga wito wake. Na Mwenyezi Mungu atakunusuru na atakuongoa mpaka uwashinde. Na yeye anakutosha kwa uongofu na kukunusuru. Na makafiri kutaka kuikebei Qurani walisema, kwa nini haikuteremshwa kwa mara moja? Na sisi hakika tumeteremsha kwa mapande mapande, ili moyo wako uthibiti kwayo, kwa raha yako na ili uihifadhi. Na tumeisoma, yani tumeigawa kwa aya, au tumeisoma kwa ulimi wa Jibril, kidogo kidogo kwa utulivu na upole. Na wala hawakujii na upinzani dhaifu, ila nasi tunakuletea haki ya kubainisha na bora ya maelezo. Na walioukataa ujumbe wako watabururwa kupelekwa motoni kifudifudi na madhalili. Hao ndio watu wa chini kabisa kwa cheo, nao ndio waliozama mno katika upotovu.